Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Ni tofauti. Watu wakarudi mchezoni wakafanya comeback, wakachomoa goli na wakarudi kipindi cha pili wakaenda kuscore kamba mbili.
Afadhali mmekuja, afadhali tumeonana.
Kwa hiyo binafsi mimi nimpongeze Clement Mzize ambaye yeye ndio amesababisha kupata pointi moja kule Kongo, na yeye leo ndio amesababisha kupata pointi tatu na haya magoli matatu. Maana leo ameenda kambani mara hizo mara mbili, na lile goli ambaye la kuchomoa lile ndio liliwafanya Mazembe kuondoa mchezoni, yani liliwanyong'onyesha kabisa.
Sasa mimi nakwambia mtani, kilichomponza Mazembe kupewa penati, na ndio maana nikakwambia wakati uko nje mimi naenda kumkanda, na nilitoa ahadi hapa, waandishi habari walikuwepo. Nilikwambieni mimi unajifunga naondoka naye na narudi naye, huyu hapa ni naye. Sasa nakwambia Yanga hii, usisikie ile nyimbo ya Harmonize nakwambia Yanga hii utafungaje ukajua masiala.
Hai.
Yanga hii hajawahi kufunga, inatoa fungo la 10.
Nyimbo imeshakufa ile.
Na fungo la 10 tushamaliza kutoa. Sasa hivi tumebarikiwa, ni mwendo wa kuwapiga watu goli nyingi. Klabu bingwa hii nakwambia, subiri, klabu bingwa.
Slogan imekufa. Sawa.
Mimi nafika robo finali, nafika nusu finali na nafika finali.
Hadi fainali yenyewe.
Na wewe kesho unapigwa goli 2-0.
Sasa hapo sasa hizo ni ndoto za nani hizo?
Nakwambia. Nakwambia.
Hizo za mwewe hizo.
Sio ndoto za mwewe.
Hizo ni ndoto za mwewe.
Mimi nakwambia kwa sababu na uhakika.
Sawa eh? Hizo ndoto za mwewe.
Mimi nakwambia aje kapu ile.
Binafsi mimi nimekupongeza. Binafsi nimekupongeza, mmepata matokeo, timu yenu imepambana na ndio maana mmeweza kupata matokeo. Unamwona Aziz Ki ametoka, Pacome ametoka. Wamepambana mpaka jasho la damu na mpaka kupata matokeo. Wamecheza vizuri sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza zile dakika 20 za mwisho wamepambana na dakika za kipindi cha pili zote timu imecheza vizuri na ndio maana imeweza kuscore magoli mawili na kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi uzembe wa TP Mazembe kuto kuangalia makosa yao mapema ndio amesababisha leo kufungwa magoli matatu.
Wazembe. Uzembe.
Kama kocha wangu angekuwa makini, angefanya sababu mapema, asingefungwa zile goli tatu.
Uzembe wa nani?
Kwa hiyo anakuja kukumbuka shuka, dakika zimefanyaje?
Wazembe. Uzembe nani?
Zimeisha.
Ubwela.
Uzembe nani?
Kwa hiyo binafsi uzembe wao ndio umeenda kufanyaje?
Hebu rudia tena, rudia tena. Uzembe wa nani?
Kuwagharimu siku ya leo. Kwa hiyo leo Side atajiona mwamba ile gusa si achia, twende wapi?
Ndugu zangu hao.
Twende kwao. Leo imefanyaje?
Ndugu zangu waandishi wa habari.
Imeendelea kutimia kwa sababu wale wote ni vibonde wa klabu gani? Klabu bingwa. Leo ndio wamecheza vibonde wa klabu bingwa.
Wewe, klabu bingwa wachezi vibonde.
Mazembe amebeba ili kundi mechi tatu zote. Yeye ndio alikuwa anafanyaje?
Klabu bingwa wachezi vibonde.
Anamwachia mwananchi anabeba kundi. Kwa hiyo mwananchi naye akachoka, sasa hizi ni muda wa nani? Wa Mazembe kubeba kundi katika mechi mbili zinazofuata.
Tukiachana na mchezo wa leo, kesho mnakipiga dhidi ya CS Sfaxien.
Yeah.
Mtarajie nini?
Mechi ya kesho sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini binafsi kwa Simba kama Simba, sawa, kesho wanaenda kuchukua pointi tatu. Sawa, sawa, wanaenda kuchukua pointi tatu.
Meda,
Sio mechi rahisi hata kidogo, ni mechi ngumu, lakini Simba anaenda kuchukua pointi tatu muhimu, kwa sababu sisi sio wageni wa hizi shughuli.
Ichukue hiyo, sio mechi rahisi.
Yaani sio kwenda robo finali kwetu sio story.
ndio. Ndio.
Sawa, kwa hiyo binafsi tutaenda kuendelea pale tunapoishia, kwa sababu msimu huu lengo letu sio robo tu.
Mwaka huu
Nini kinachofanya hadi mnavimba kichwa mnasema kwamba mtachukua alama tatu?
Tuna kikosi bora na ongezeko la Elia Mpanzu, unamuona mchezaji ambaye ana mikimbio ambaye ya mchezaji wa zamani wa Simba, sawa? Ana mikimbio ya mchezaji wa zamani wa Simba Joseph Kaniki Golota. Kwa hiyo binafsi namuona ni mtu wa kuchukua kijiji, huku kuna Kibu Dennis, huku na Elia Mpanzu. Kwa hiyo naona mapema wale wanaenda kukaa, kwa sababu kesho hawana mashabiki. Ni mechi ambayo tunacheza neutral ground. Wako nyumbani kama wako ugenini tu. Kwa mechi ya kesho tuna nafasi kubwa kwenda kuchukua pointi tatu pale ugenini. Kwa hiyo naamini kesho hawa wanajangwani leo wamepata pointi tatu hapa nyumbani, wameheshimisha taifa.
waandishi wa habari.
Kesho wakae, sisi tumetoka kwenda kuliwakilisha taifa huko nje. Kwa hiyo kesho wakae waangalie kwenye skrini zao wakiona sisi tunavyomkanda yule Mwarabu akiwa nyumbani kwake.
Waandishi wa habari, mimi nataka kuambia, mmeliona ile cup? Nilimwahidi tusipochukua pointi 3 leo achukua kalichome. Mimi namkabidhi, maana alishindwa kutoa ahadi.
Mimi siku zote sio mtu wa kutoa ahadi, kwa sababu mashabiki wa wananchi wengi ni MC.
Na ulishindwa.
Mimi sio MC.
Mimi nilikupa
Mimi nilizungumzia football na ndio maana mwisho wa picha akaondoka akaacha, nikampa takwimu za kocha wake katika mechi 8 ambaye amecheza, za ligi mechi 5, za kimataifa mechi 3. Nilimpa takwimu. Baada ya zile takwimu nikamwona anaondoka, kazikimbia zile takwimu. Lakini mimi binafsi huwa nazungumziaga mpira. Wameenda kuwaheshimu TP Mazembe na ndipo wamepata matokeo, na kama usingewaheshimu wasingepata matokeo, sababu walivyoanza wakashindwa kuwaheshimu, wakafunguka, ndipo ilipoenda kutokea lile pigo la penalty, sababu wameenda ikapigwa counter na magoli mengi wanaofungwa hawa ni magoli ya counter. Kwa hiyo wakaja wakarecover, wakatulia, wakaenda wakarudisha lile goli na kwa sawa sawa, wakaenda kupata matokeo.
wananchi tuchangeni mchango, tuwachangie wamekonda. Wananchi tuwachangieni wamekonda.
Kwa hiyo binafsi ni wapongeze, wamepata matokeo, lakini hapa sio sehemu ya kujivunia zaidi. Watakuwa wakashinde mechi zao zinazofuata, ndio itakuwa njia pekee wao kwenda quarter final.
Ndio mwendo huo.
Ndio mwendo.
Mtumbo ishafunguliwa hiyo.
Wasipige hesabu ya kwenye makaratasi. Sasa hizi wanaomba dua baya kwa nani?
Hiyo gusa achia tu kwa Al Hilal.
SM Alger kwamba akafanyeje? Akapoteze ili mradi wao wapate nafasi ya kwenda wapi?
Sio MC Alger.
Kwenda robo finali. Sasa wale wakiendelea kushinda, wewe nafasi ya kwenda robo finali, basi nafasi haipo.
Sio SM Alger, ni MC Alger. Mwananchi, mtani wako akazungumza akasema kwamba kesho wanapata ushindi.
Nani?
Wewe unaoneje kesho? Wanaenda kutoboa mbele ya CS Sfaxien.
Mimi namsikitikia kwanza kwa sababu kakonda.
Kwa nini umsikitikie?
Umekula leo?
Sasa wewe mnene. Yaani wakati unanizungumzia mimi nimekonda jengelewe.
Mimi nimevimba, ila cha kusema tu, cha kumaliza kwanza.
Wewe mnene. Sasa umeona? Angalia sasa, angalia umemuuliza swali zuri lakini ametoka kwenye mstari, ameenda kuuliza hoja ambayo haina maana.
Cha kumaliza. Ndio maana sijatoka kwenye mstari, ndio narudi.
Mimi sijauliza swali, umeuliza swali. Mtani wako kazungumza kuhusu mechi ya kesho.
Mimi mechi ya kesho. Subiri sasa.
Zungumza uhalisia wa mpira, acha ushabiki.
Mechi ya kesho. Kwa mtazamo wangu, na nimeshaiangalia hii mechi jinsi ilivyo. Huyu hapa mimi namsikitikia sana. Kwa sababu mechi ya kesho haokoti chochote, hata sifuri hapati, na akipata hata goli offside njoo chome tena kapo.
Kushinda naweza kashinda labda na njaa.
Namuuliza swali dogo tu, namuuliza swali dogo tu.
Ashindi, labda
Kwenye kundi la
Labda na njaa, anaweza kashinda labda na njaa.
ashinde njaa.
Simba, kwenye timu nne, Simba wana pointi ngapi?
6.
Na
Alafu wale Waarabu Constantino wana pointi ngapi?
Mbona uulizi pia anashika nafasi ya
Na
Constantine ana pointi
ngapi?
anayefuata ana pointi ngapi? Bravo ana pointi ngapi?
6.
Sasa unawezaje kumtoa kwenye njia Simba?
6.
ngoja sasa.
Mbona uulizi kwa anashika nafasi ya ngapi?
Kwa hiyo usizungumze kishabiki. Huyo tunaenda kucheza naye ana pointi ngapi?
Na ndio maana waandishi wa habari
Ngoja basi, tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
6.
Tunacheza naye kesho hana pointi.
Tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
Hana point.
Ana, yule ana sifuri.
Ana sifuri. Sasa unakosaje kumpa mandate Simba ya kwenda kushinda mchezo wa kesho?
Nilimwambia hivi wakati tunaingia hapa, wakati tunaingia walituoji na nikamwelekeza kwamba moja ni kubwa kuliko sita.
Unamdharau vipi? Tuzungumzie football, tuzungumze ushabiki. Sawa eh?
Na ushaanza kuiona matumaini ya moja ni kubwa kuliko sita.
Kwa hiyo leo moja ina ukubwa gani?
Kwa hiyo sasa yule pale ana sifuri, nayo ni kubwa kuliko sita. Ndani ya ile sifuri alionayo, we kesho ndo unaenda kuichukua.
Alikuwa na 3.
Yeye anaanza na tatu.
Yaani nikwambie kitu kimoja, Simba hata kama atapoteza mchezo siku ya kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi?
Mimi nimemaliza.
Kwenda robo finali, kwa sababu wote wanaokwenda robo finali kila mmoja atakuwa ajihakikishie kushinda michezo yake ya nyumbani.
Simba nakwambieni, naambia waandishi wa habari, na hii muitunze.
Naomba unisikilize kwa makini. Na hata kama anafungwa kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi? Kwenda robo finali, kwa sababu Simba ashajihakikishia michezo miwili ya nyumbani kashashinda. Sawa? Huyu katika michezo ambayo amecheza nyumbani, subiri basi, katika michezo miwili aliyocheza nyumbani kapoteza pointi ngapi?
Mnandi, utaendaje pointi 9 katenzwa na 12?
12 unazipataje bila kushinda nyumbani? Sawa?
Nisikize basi Mnandi, unakosea.
Subiri mpaka sasa hivi ukimtoa Simba, subiri basi.
Hesabu zako zinafeli. Ngoja hesabu zake anafeli.
Kwenye kundi letu aloshinda away ni nani? Katika kundi letu sisi timu nne aloshinda away nani?
Ha.
Si mtu mmoja tu.
Constantini.
Walobaki wote wameshinda nyumbani. Sasa unakataa nini?
Ndio.
Ndio maana nyinyi mnataka kuleta UMC.
Sasa unaendaje wakati mwenzio hajacheza naye?
Tunapiga hesabu ya mpira.
Haya, ukifungwa kesho mwenzio akimfunga.
Sawa? Nisikilize basi. Hesabu ambazo unazipiga wewe ni hesabu hewa, sio hesabu za football,
Mlandi.
Sio hizo ndio hesabu za kimpira.
unapiga hesabu hewa. Nisikilize basi.
Hili kundi pointi 12 sio 9 tena Mnandi, usikariri.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
9 huwezi kukosa hili.
Tunakuwepo kwenye kundi letu,
Msing'oe vita.
Sasa
sawa?
Msing'oe vita.
unaendaje?
Tisa uendi.
Watu wanaliona ni kundi gumu, sawa?
Mechi ijayo msing'oe vita.
Ni kweli kundi gumu, lakini bado Simba wana nafasi ya kuelekea wapi? Si kwenda robo finali sio story, sawa? Wao matumaini ambayo wameyafufua leo, tayari wanajiona wana mandate kubwa kwenda robo finali, ni bado wamefufua matumaini, ila nafasi ya kwenda robo finali bado.
Ndugu zangu tuzungumze football.
Wao na pointi 4, Simba na pointi 6.
Unajua wakati mwingine.
Unakaja na Simba unaanza kutamba, sawa?
Hebu subiri kwanza Mnandi, wewe saiba yangu.
Mimi nimewapongeza wamepata matokeo, lakini sio sehemu ya
Mnandi subiri. Mnandi subiri kidogo.
Simba ugenini huwa hashindi.
wewe kumkatia tamaa Simba, sawa?
Mwacheni.
Mnandi subiri kidogo.
Ugenini anaweza kushinda.
Tuzungumze football.
Kwani Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samahani kidogo Mnandi.
Lini?
Mnandi
Simba hajawahi kushinda ugenini?
Ulimfunga nani ugenini?
Mnandi samahani kidogo. Samahani kidogo brother.
Ngoja, Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samahani kidogo brother.
Subiri basi, Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samahani kidogo Mnandi.
Kwa hiyo
Mnandi.
Mwarabu
usizungumzie ushabiki.
Sawa.
gani ulimfunga kwake?
Sawa, usizungumzie ushabiki.
Mnandi.
Esi Vita sasa tulimfunga wapi?
Mwarabu
Samahani kidogo.
Kwenye makundi.
Ulimfunga nyumbani.
Tulimfunga wapi? Sio nyumbani kwake.
Samahani wao mvita.
Ngoja, tulimfunga wapi?
Mnandi subiri kwanza Mnandi.
Kwa hiyo kuna ushabiki alafu kuna uhalisia.
Hebu subiri kwanza. Unajua brother iko hivi.
Kwa hiyo tuzungumze uhalisia.
Umesikia Mnandi?
Simba ana
hajawahi.
Sasa Mnandi, mpira huwezi kuongelewa
nafasi ya kwenda robo finali. Matokeo ya
Afrika
hivyo.
leo, ye mwananchi ana haki ya
Magharibi huko Simba hajawahi.
Mpira huwezi kuongelewa hivyo Mnandi.
kumbeza Simba kesho atafungwa. Sababu hata mimi angefungwa hapa leo, ningemshenyeta kama kawaida.
Samahani kidogo andishi basi.
Sawa? Lakini amepata matokeo, lazima nimpongeze kwa sababu timu imejituma, imepata
Mnandi.
Okay,
matokeo.
Ndugu waandishi wa habari,
umeongea vizuri Mnandi.
Wameliheshimisha taifa.
mimi nachokisema, nachomalizia,
Lakini wangefungwa mimi ningewashenyeta. Kwa hiyo ana haki ya kuombea dua baya kesho Simba. Lakini mimi binafsi nakuahidi kesho Simba anachukua pointi 3.
Sawa Mnandi, samahani kidogo.
Muhimu kabisa.
Samahani Mnandi, nimeingia interview yako ndugu yangu. Tunazungumza kifootball. Kwa hesabu zilivyokaa sasa hivi Simba Sports Club pointi 9 hazimtoshi kwenye kundi lilivyokaa, na sababu ukisema kesho unakwenda kupoteza wakati kuna mtu tayari kishachukua pointi 3 kwa yule mtu, kwa kuwa zizi kwa hesabu sahihi. Hesabu sahihi kesho Simba aenda akakota alama pale Tunisia. Kwa sababu mechi ya mwisho anaenda kumaliza Mtunisia anacheza na nani? Na Bravos, ambaye Bravo anakuwa wapi away. Huwezi kumwekea matumaini mtu ambaye yuko chini kwenye alama kuliko wote kama atamfunga Bravo. Umeelewa sisi Mnandi?
Kwani Bravo kashacheza na Simba?
Bravo ndio timu sawa, Bravo.
Kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Si umezungumza kama anashinda nyumbani?
Ndio nisikilize, kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Hesabu zako wewe, ngoja basi kwanza. Wewe umesema Simba anashinda nyumbani mechi 3, anakuwa na pointi 9. Nimekwambia aje 9 hazitoshi kwa kundi lilivyokaa, inahitaji zaidi ya pointi 9 kwa sababu kwenye kundi lenu hakuna mbabe ambaye timu moja iliyosimama inasumbua timu nyingine zote. Kwa hiyo automatic hapo inakuwa mtu akusaidia mwingine hakuna, kila mtu anajibeba mwenyewe. Unajibebaje sasa? Lazima ukachukue alama ugenini. Simba mpaka sasa hivi hajachukua alama ugenini. Kwa hiyo kesho ni mechi muhimu sana kwa Simba Sports kuliko mechi nyingine yote unazungumza wewe. Kesho inaweza ikaharibu safari ya Simba kuelekea robo msimu huu, siku ya kesho, kwa sababu hivyo Mnandi, wale watu wanacheza mechi ya mwisho na Bravo ambaye atakuwa hana pointi, hana matumaini yote.
Na mwaka huu Simba haendi robo finali. Mwaka huu Simba haendi robo.
Mnandi, mpira wa Kiafrika wana majungu.
Mmemsaidia mawazo.
Wale wanaanza kucheza mipango na Bravo akafungwa na Bravo, wewe kabaki na pointi 9 usiende.
Mmemsaidia mawazo. Mmemsaidia mawazo.
Kesho ni mechi muhimu brother.
Mwaka huu Simba haendi robo.
Naomba nikuelekeze kwa makini.
Umeelewa mpaka hapo?
Nadhani umeshindwa kufuatilia vizuri interview yangu.
Umeelewa mahesabu mpaka hapo?
Nimesema hata kama Simba atapoteza mchezo wa kesho, bado ana nafasi ya kwenda wapi? Kwenda robo finali. Huyo unampigia hesabu wewe ataenda kucheza na yule, huwezi jua mechi inayokuja na nyumbani kwake anacheza na Simba kitamkuta nini.
Hapo na okay, basi kwenye mahesabu hayo.
Sawa? Sijasema tu kama moja kwa moja Simba anaenda kufungwa.
Mahesabu haya hata faction na Naye bado ana nafasi vile vile.
Sawa? Sawa, kwenye makaratasi bado ana nafasi kama wewe.
Kwa sababu lakini tuzungumze uhalisia wa football brother.
Kwani wewe ushaenda robo finali?
Tuzungumze Yanga haijakwenda, nimesema hivi, mimi nimesema hivi.
Sasa lakini kwenye ufufuo unaonekana wamefufuka leo.
Hesabu za Yanga sasa hivi wanataka kukusanya pointi 10. Baadaye waangalie hesabu zitasemaje. Simba Sports Club kwenye kundi hili anatakiwa akusanye pointi 10 kwenda juu. Alafu ndo angalie hesabu, lakini sio kusema Simba akusanye pointi 9 atakuwa sahihi. Sahihi Simba msimu huu akusanye zaidi ya alama 9 kwa mujibu wa kundi lilivyokaa. Msimu wote Mnandi ambao anakuwa na pointi 9 kunatokea timu moja ambayo inafunga timu nyingine. Msimu huu kwenye kundi lenyewe hakuna mbabe kama kwetu. Umeona hesabu zetu sisi kama singekuwepo Al Hilal ambaye anazimudu timu zote kwenye kundi letu, Yanga sasa hivi ilikuwa ni tayari tena shughuli ya kuisha. Lakini matumaini yake akafufua Al Hilal baadaye kwa mbabe kwenye kundi. Kwenye kundi lenu hakuna mbabe, hakuna timu inasumbua timu nyingine, wote mmeshinda nyumbani, mmoja akashinda ugenini. Kwa hiyo Mwarabu ana advantage kubwa mpaka sasa hivi. Kashashinda mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo na nyinyi kesho ni mechi ya duo dai kwenye hesabu za makundi za kufanya ziwe hai. Chukua alama kwanza kesho, alafu hesabu nyingine zije baadaye brother.
Naomba nisikilize, siku zote alokuwa nyumbani lazima umpe mandate kubwa.
Kumbe nampa siri. Basi ngoja nimwache.
Nilizungumza kila kitu. Yaani huyo kaingia kwenye kodi zangu, wewe kwa sababu umeingilia interview, ukujua nilikuanzia wapi. Sawa, eh?
Mnandi bana.
Anachokizungumza mimi nilishapita. Mimi sio MC, mimi nazungumzia football.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nachokizungumza
Sawa, eh? Hicho anachokizungumza mimi nishakizungumza. Lakini alokuwa nyumbani lazima umpe mandate kubwa kwa sababu yuko nyumbani kwake. Hata ikitokea tumepoteza pale kwa sababu yuko nyumbani kwake.
nani?
Lakini binafsi Simba bado ana nafasi ya kuelekea wapi?
Nandi
Robo finali. Wewe ndio umefufua matumaini. Yaani bado huna nafasi, umefufua matumaini.
Kwani
Sanda
Sawa?
Mnandi Simba Sports Club mpaka sasa hivi ana alama ngapi?
Nani?
Simba Sports Club ana alama ngapi?
Simba na alama 6.
Yuko nafasi ya ngapi?
Yuko nafasi ya 3.
Yanga Afrika sana pointi ngapi?
Ana pointi 4.
Yuko nafasi ya ngapi?
Nani?
Yanga Afrika kuna nafasi ya ngapi?
Uko nafasi ya 3 kwa sababu wale bado hajacheza kule.
What for?
Wote na pointi 4.
Wote mnafanana kwa sababu kwenye anacheza na pointi 8.
Subiri basi, yule hajacheza, yule mwenye pointi 4 hajacheza. Unapigaje hesabu sasa hivi?
Haya, sasa kuna mbabe wa Mdumani yupo, sio na wasiwasi.
Akishinda. Ndio maana nimekwambia wewe umefufua matumaini.
Al Hilal wa Mdumani tumemtuma kazi sisi Yanga.
Sawa. Huyu amefufua matumaini, lakini sio kwamba ana tayari ana nafasi ya kuelekea quarter final. Kwa hiyo binafsi huwezi kumfananisha na Simba. Simba na 6.
Sisi tumemtuma Al Hilal wa Mdumani.
Kwa hiyo binafsi niwaambie tu kwamba nafasi ya wananchi kwenda robo finali ni kushinda mechi zao mbili zilizobaki dhidi ya Al Hilal na dhidi ya
Globa, mimi nasisitiza. Mnanisubiri.
Kesho ni mechi
SM Raja hapa nyumbani.
Mimi nasisitiza mechi ya kesho huyu anakufa. Alafu kingine nachokiomba, mechi ya marudiano hapo nyumbani, naomba viongozi wa serikali, jeshi ikiwezekana JKT wale wote waje waletwe pale.
yangu tuondoke. Mimi nakwambia mna mechi ya kesho kwa Simba kuliko mechi zote.
JKT wote waje waletwe ndani pale.
Kwa nini?
Ili wasing'oe viti. Wanasikitisha sana kuona kung'oa viti. Mimi sitaki wang'oe viti. Yaani mimi ninachotaka sing'oe viti mechi ijayo. Waje wacheze ila sing'oe viti.
Mnandi, mbona kama umenywea?
Cheze ile msing'oe viti.
Siwezi kunywea. Yaani mimi niko siwezi kuwa hujiamini.
Bado hujiamini.
Kwa nini sijiamini?
Hajiamini kwa sababu ni mtu wa kung'oa viti.
Nilikwambiaje? Kesho mimi nina nafasi.
Maneno ya watani yamekutisha.
Mtani anafurahi kwa sababu leo amefufua matumaini.
Using'oe viti mechi ijayo, using'oe viti.
Sawa? Hawa leo wamefufua matumaini ya kwenda robo finali, lakini bado hawana nafasi kubwa ya kwenda robo finali.
Using'oe viti mechi ijayo.
Wamefufua matumaini. Kwa binafsi mimi nawaomba wakashinde mechi zao zinazofuata, lakini wasipate furaha kwa sababu wameshinda.
Mechi ijayo using'oe viti.
Sisi tuna nafasi kwa sababu pointi tulizokuwa nazo na mechi tulizocheza bado tuna nafasi kubwa. Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kuelekea robo finali. Wao wamefufua matumaini. Wajipange wakashinde mechi zilizobaki ili wajihakikishie kwenda wapi? Kwenda robo finali, na huku wakimwombea dua baya yule alokuwa mbele yao. Lakini sio moja kwa moja wanajipa mandate kubwa kwa sababu leo wamemfunga TP Mazembe. Hawa ni pipa na mfuniko. Mazembe yuko mwisho, yeye ameshika nafasi ya 3. Asante sana.
Mnandi, mimi nachokiomba cha kumalizia, mechi mtakayocheza hapa, muwe walinzi ili msivunje viti tena.
Ili inatokea tu kwenye mpira.
Sawa, shukrani.
Muwe walinzi wenyewe.
Haina shida, haina shida.
Muwe walinzi.
Bwana, ni mashabiki hao wa
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.